Endelea kuomba mbele za Mungu, omba rehema, omba msamaha mbele za Mungu saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mwaminifu, e Bwana, wewe ni Mungu wa matendo makuu, mfalme wa falme. Tunakushukuru kwa upendo wako Mwokozi, tunakushukuru kwa wakati huu e Bwana mabwana, tunakushukuru kwa saa hii tena ambayo Mungu umeachilia kibali, Mungu umeachilia neema e Bwana mabwana kwetu watoto wako e Mungu wa mbingu na nchi.
Baba, katika jina la Yesu asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Nakushukuru Mungu kwa sababu umetuleta mahali hapa, umetuleta mahali hapa, tumekuja kukuabudu katika roho na kweli.
Tuko mbele zako e Bwana mabwana saa hii tunaomba kumbuka rehema zako, tunaomba kumbuka neema yako Mfalme, mahali ambapo Jehova tulikwenda kinyume na sheria zako, mahali ambapo Adonai Mwokozi tulikwenda kinyume naye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu mfalme, wewe ndiye Baba Jehova, wewe ndiye Mungu Adonai, wewe ndiye Mungu Elishadai, wewe ndiye mfalme wa falme Jehova, wala hapana kama Adonai Mwokozi, wala hapana kama mfalme wa mbingu na nchi.
Tumekuomba neema yako na rehema zako. Okay. Sasa
Lihimidiwe jina lako e Bwana, litukuzwe jina lako mfalme, kwa kuwa ni Mungu wa matendo makuu, kwa kuwa ni Bwana wa mabwana mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Jehova kwa ajili ya neema yako, sante Jehova kwa ajili ya upendo wako, sante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa ajili ya saa hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakwenda kinyume na kila taratibu zote za giza, tunakwenda kinyume na falme zote za kuzimu, maajenti wa kishetani. Washa moto juu ya maajenti, washa moto juu ya maajenti waliojihudhurisha mahali hapa. Washa moto wa Jehova jioni ya leo, washa moto wa Jehova jioni ya leo, washa moto, washa moto, wacha kushangaa, washa moto. Wako maajenti wamejihudhurisha mahali hapa jioni ya leo, tunawasha moto, tunauwasha huo moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunawakamata mahali popote walipo, iwe ni kaskazini, iwe ni kusini, iwe ni magharibi, iwe ni mashariki, tunawakamata kwa jina la Yesu. Au maajenti tunawakamata kwa damu ya Yesu, tunawakamata au maajenti kwa jina la Yesu, tunawakamata au maajenti kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto kwenye hiyo ardhi, tunauachilia moto kwenye anga, tunaachilia moto kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Sante Jehova kwa ajili ya neema yako. Sante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa ajili ya upendo wako. Sante mfalme wa falme Jehova, kwa kuwa ni Mungu wa neema, kwa kuwa ni Mungu wa matendo makuu, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Kuna mama kidogo hapa, piga vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena vigelegele kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa siku hii ya leo, siku hii ya leo ya semina, siku ya 8 ni siku ambayo tunahitimisha semina yetu. Amen. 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 Niombe vyombo hivi hata kama vinakuja kwa kuchelewa, funga kwa sababu tuna maombi mazito sana leo. Kwa hiyo vifungue hata kama tumechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe vijana, saidia, leta zile spika mara moja, vyombo viendelee kufungwa hapa. Yaani hakikisha mnampa ushirikiano mwalimu wetu ili vyombo viweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo vyombo vile vya mbele vije mbele, vya wapo kila sehemu. Changamka kidogo. Siku ile ya jana tumejifunza kwa habari ya madhabahu inavyoweza kuvuruga baraka au umiliki katika familia.
Madhabahu. Na tukasoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 11 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 26. Maandiko yanasema hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 11 mstari wa 10 mpaka wa 26. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksad. Akamzaa Arfaksad miaka 2 baada ya gharika. Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksad miaka 500, akazaa wana waume na wake. Arfaksad akaishi miaka 35 akamzaa Sela. Arfaksad akaishi miaka 35 akamzaa Sela. Sela akaishi, nitasoma kwenye yale maandishi meusi peke yake. Sela akaishi miaka 30 akamzaa Eberi. Eberi akaishi miaka 34 akamzaa Pelegi. Pelegi akaishi miaka 30 akamzaa Reu. Reu akaishi miaka 32 akamzaa Serugi. Serugi akaishi miaka 30 akamzaa Nahori. Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Akamzaa Tera. Alafu ukiangalia Nahori anaishi miaka 29 anamzaa Tera. Alafu Tera naye anakuja kuzaa mtoto anaitwa Ibrahim akiwa na miaka 70 na kitu. Jamani, tunaenda sawa sawa. Jana nikasema kilichokuwa kimeachiliwa kwenye hii familia baada ya kutoka kwenye gharika miaka 2, Mungu anaachilia kitu kinachoitwa namba ya kikuhani. Na nikasema namba 30 ni namba ya kikuhani ambayo Mungu anaiachilia kwa mzaliwa wa Shemu aliyekuwa anaitwa Arfaksad. Utaona kwenye hivi vizazi wazaliwa wote wa kwanza wanazaliwa hapo kwenye miaka 35, 30, 34, 32. Sasa nikasema katika maisha ambayo tunayo kuna namba ambayo tumepewa, lakini kinachotokea kwenye maisha kuna watu wanaosimama na kazi yao kubwa ni kuvuruga system ya ile namba ambayo tulikuwa nayo. Angalia, Nahori anaharibu system ya namba ambayo Mungu alikuwa ameiachilia, namba ya kikuhani. Na nilisema jana namba 30 ni namba ya kikuhani. Angalia hata Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kazi akiwa na miaka 30. Kwa hiyo ni namba ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pale utaona Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Na kwa sababu namba ya kikuhani imeharibiwa, utaona mpaka uzao, yani baba walikuwa tunachokitarajia au kukitazamia ni kwamba wazazi wanatarajiwa kuzikwa na watoto, lakini kwa sababu ya kuvurugwa kwa hii namba utaona mzazi anamzika mtoto. Lakini ukisoma kuanzia hao wazaliwa wa kwanza hautaona kuna mahali ambapo mzazi anazika mtoto. Lakini baada ya Nahori kuivuruga ile namba ya kikuhani, utaona hapa, ukiendelea mbele utaona maandiko yanasema Harani akafa kabla ya babake na kabla ya baba yake Tera. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtiririko tuliosoma, wazaliwa wote wa kwanza wanazaliwa kwenye namba hii ya 30, isipokuwa tu Tera na Abrahamu ndio wanaotoka kwenye namba hii ya 30. Yaani wao Tera pamoja na Abrahamu wao wanatoka kwenye hii namba ya 30, hawakai kwenye hiyo namba. Sasa anapozaliwa Nahori anavuruga ile namba ya kikuhani, anavuruga ile namba ya kikuhani, inapotea. Na kinachosababisha hii namba kupotea ni madhabahu za miungu ambazo zilianza kutumiwa na mtu anayeitwa Nahori. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile namba inapotea. Kwa hiyo na sisi nikasema kuna mahali unashangaa vitu haviendi, kwa sababu inawezekana mimi mwenyewe binafsi kuna namba niliipoteza, na hivyo vitu unashangaa viendi, uchumi hauendi, maisha hayaendi, biashara haiendi, kila kitu hakiendi.
Kwa nini hakiendi? Kwa sababu nimeipoteza ile namba ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwenye maisha, namba ya kikuhani. Nikasema hii namba, jana tukaangalia pia kwenye kile kitabu cha Ufunuo, Yesu anachokuja kukirudisha, anakuja kurudisha hiki kitu alichokuwa amekipoteza hawa watu. Yesu hoye! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ndio kitu Yesu anakuja kurudisha namba hii. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya kwanza, mstari ule wa 5c, Biblia inasema yeye atupendaye na kutuosha kwa damu yake, na kutuosha kwa damu yake. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekuja akatuosha kwa damu yake, na baada ya hapo ukiendelea mbele utasikia anasema akaturejeshea kitu kinachoitwa ukuhani, akaturejeshea kitu kinachoitwa ufalme. Pale mwanzo anakosema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi na kuitiisha hiyo nchi. Sasa mwanadamu anashindwa kukaa kwenye ile namba ya ukuhani. Sasa Yesu anachokifanya anakuja kuturudisha tena kwenye umiliki pamoja na utawala. Ufalme tafsiri yake utawala, ukuhani tafsiri yake umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni kitu kinachowaondoa watu kwenye utajiri, ni kitu kinachoondoa watu kwenye ukuhani, umiliki, ni kitu kinachowaondoa watu kwenye namba ya mafanikio na unaingizwa kwenye namba ya kucheleweshwa. Yaani madhabahu hizi zinawatoa watu kwenye utajiri wa kwenu, wanawatoa watu kwenye mafanikio ya kwenu, wanawatoa watu kwenye vile vitu vya kwenu, alafu unashangaa kinachokuja kutokea, unaingizwa kwenye namba ambayo haijakaa sawa. Bado havijakaa vyombo vizuri, natumia nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda sawa sawa. Niwekeni vizuri, bado natumia nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba ya kukatishwa kwenye mafanikio, na wengine wanaingizwa kwenye vifo vya ghafla kama Harani. Harani haikumpasa afe mapema, lakini kwa sababu ya zile madhabahu waliokuwa wameijenga Nahori, baadaye akaja akaiabudu pamoja na Tera. Sasa inaanza kuzalisha kitu kinachoitwa vifo vya ghafla. Angalia kwenye nyumba yako, angalia kwenye ukoo wa kwenu, kila inapofika mwezi fulani kuna kifo, kila inapofika mwezi fulani kuna tatizo au tukio linatokea. Sasa linapotokea hili tukio, uwe na uhakika sio jambo la kawaida, maanake hii namba imefanyaje? System imevurugwa, yaani system imevurugwa hapo. Sasa ili hii system isije ikavurugika, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumwambia Mungu aturudishe tena kwenye ile namba ya kikuhani, kumwambia Mungu aturudishe tena kwenye ile namba ya utajiri, kumwambia tena Bwana aturudishe kwenye ile heshima, aturudishe tena kwenye ile namba ya amani iliyokuwa imepotea. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ile namba ya kikuhani kupotea, Nahori anaanza akiwa na miaka 29, anazaa akiwa na miaka 29. Hivyo hata baraka zetu zinaweza kupotezwa na mtu mmoja anapoingiza madhabahu za miungu kwenye familia, anapoingiza madhabahu za miungu kwenye mji, anapoingiza madhabahu za miungu kwenye ukoo, anapoingiza, yani mtu mmoja anapoingiza hizi madhabahu za miungu, anavuruga ile system kabisa. Anavuruga nini? Ile system kabisa. Unashangaa ile namba imepotea. Kilichopoteza ile namba haujui nini kimepoteza ile namba. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Si kama kuna mtu ananielewa. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12:1, Mungu anamwambia Ibrahimu toka. Mungu anamwambia Ibrahimu toka. Na sisi ni lazima wenyewe binafsi tukubali kutoka. Lazima sisi wenyewe binafsi tukubali kutoka. Si kama tunaenda sawa sawa. Si kama kuna mtu ananielewa saa hii. Lazima sisi wenyewe binafsi tukubali kufanyaje? Tukubali kutoka. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako.
Uende mpaka mahali mimi Mungu nitakapokuambia uende, maana ninataka nifanye agano na wewe. Manake ninachotaka kukifanya, ninataka nirudishe ile namba ya kikuhani iliyopotea. Maana mimi Mungu niliachilia namba ya kikuhani, niliachilia heshima kwenu kwenye uzao, lakini ile heshima imepotea. Ile heshima imefanyaje? Ile heshima imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim baada ya kutoka, Mungu anakuja kufanya naye agano kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari ule wa 4 na kuendelea pale ambako tulishasoma. Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, agano langu nimefanya kati ya mimi na wewe. Baada ya kumaliza kufanya naye agano na vitu vingine na baraka anaachilia. Angalia kwenye Mwanzo ile 24:7 kwamba anaanza kuwa shuhuda, anashuhudia, anasema ya kwamba nikatoka katika nyumba ya baba yangu, nikatoka katika nyumba ya baba yangu. Jana nikasema ni lazima ukubali kutoka katika nyumba ya baba yako, yaani madhabahu za kwenu. Unaweza ukacheleweshwa kimaisha, unaweza ukacheleweshwa kibiashara, unaweza ukacheleweshwa kiafya kwa sababu ya mimi kung'ang'ana kuendelea kukaa kwenye zile madhabahu za Baali walizozitumikia baba zetu. Hivi kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamechelewesha mpaka kwenye elimu zao. Wengine wamecheleweshwa mpaka hata kwenye, kuna wengine hata mpaka kwenye kuolewa. Wamefanyaje? Wamecheleweshwa. Angalia namba ya kule kwenu. Utashangaa, utashangaa. Shangazi yako aliolewa akiwa na miaka mingapi? 35. Na wewe saa hizi ni mwaka wa 33. Umebakisha miaka mingapi? Miwili ndio uje uolewe. Wengine angalia, mama yako alizalia kwao watoto wangapi? Wawili. Wewe leo umetulia unasema mimi sikubali mpaka nipate mtu wa kunioa. Mamiungu ya kwenda amesimama anasema mama yako alizaa nyumbani watoto wangapi? Alafu alipomaliza ndio akaolewa. Wengine sio kuolewa, baada ya kupata watoto alafu yeye mwenyewe akasema siolewe, au yeye mwenyewe haikutokea tena neema ya kufanyaje. Angalia na wewe leo saizi unakuwa mkali kwa mtoto uliye naye. Achana hii biashara, si kitu gani? Lakini angalia hiyo kitu imeanzia wapi? Utashangaa imeanzia kwako. Hiyo kitu imeanzia wapi? Hiyo kitu imeanzia kwa mama mkwe. Hiyo kitu imeanzia wapi? Hiyo kitu imeanzia kwa baba mkwe wako. Madhabahu imemkamata, alafu inamchelewesha, inakuchelewesha. Wengine wamesoma kabisa, wengine wamesoma kabisa, anashangaa tokea alipomaliza hakuna kazi, lakini wenzake wanaomaliza nyuma wenyewe wanashangaa, wanapeleka barua, wanaitwa interview, anapata kazi. Madhabahu ya asili ya kwao imemkamata, ile namba ya kwao ya kumchelewesha imeinuka, imesimamisha kichwa. Inachokifanya inakuchelewesha. Lazima tukubali kutoka, lazima tukubali kutoka. Ndiyo maana Mungu anaachilia kitabu cha Kutoka. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kwenye Biblia pana kitabu kinaitwa kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo lazima binafsi yangu nikubali kutoka. Usipokubali kutoka utateseka hapo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anasema nikatoka, nikatoka. Haleluya, haleluya. Ukitaka kufanikiwa katika ulimwengu huu tunaoishi leo, lazima ukusudie kutoka. Ndio maana Mungu alitupa kitabu hiki cha Kutoka ambacho nimesema lazima ukubali kutoka Misri. Tunapozungumza habari ya Misri, maana kuna watu kama waelewi Misri, maana yake ni eneo la mateso. Lazima ukubali kutoka kwenye mateso, lazima ukubali kutoka Misri, lazima ukubali kutoka kwenye hizi madhabahu, lazima ukubali kutoka jangwani, lazima ukubali kutoka kwenye magonjwa, lazima ukubali kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kutoka, lazima tukubali kutoka. Asili ya kipepo ni magonjwa, asili ya kipepo ni umaskini, asili ya kipepo ni magomvi, faraka, chuki kwenye ndoa. Sasa lazima tukubali kutoka kwenye hii asili, manake nitakapotoka kwenye hii asili, manake nimekubali kutoka jangwani, nimekubali kutoka kwenye magonjwa, nimekubali kutoka kwenye umaskini, nimekubali kutoka Kwenye mateso, nimekubali kutoka kwenye chuki ya ndugu zangu, nimekubali kutoka. Ibrahim akakubali kutoka, akatoka, akaenda mpaka nchi ya baraka ambayo Mungu alikuwa amekusudia akakae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Ibrahim akakubali kutoka kule kwenye ile nchi ya Uru wa Wakaldayo, manake kwenye ile asili ya kwao, akakubali kutoka hapo. Lazima na wewe ukubali kutoka kwenye ile madhabahu ya baba yako. Lazima ukubali kutoka kwenye ile madhabahu ya waganga wa kienyeji. Lazima ukubali kutoka kwenye hizo madhabahu za wachawi. Ukubali kutoka. Usipokubali kutoka, utateseka si kawaida. Lazima ukubali, useme nimekubali. Na kwenye kitabu chetu tuna wimbo unaimba, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nyuma sintarudi, nyuma sinta, kule sintarudi, kule sinta, kweli sinta, kweli sinta. Lazima ukubali kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 24 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu, maandiko yanasema Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zetu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine, nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Manake Mungu anaanza agano na Ibrahim. Mungu anaanza tena kurejesha ukuhani na Ibrahim. Ingawa Ibrahim anakuja kupata uzao badala ya mtiririko ule wa miaka 30, anakuja kupata uzao na miaka 100. Tena kwa taabu. Angalia leo biashara unayoifanya kwa taabu, mateso ulio nayo kwa taabu, shida ulizo nazo kwa taabu. Angalia chakula unachokula kwa taabu, nguo unazovaa kwa taabu. Si kama kuna mtu ananielewa. Elimu unayosomesha watoto wako kwa taabu. Ibrahim anapata uzao kwa taabu. Angalia uzao unaopata hata wewe mwenyewe, hata si kama tunaenda sawa sawa. Maandiko yanasema ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka, maandiko yanasema Mungu akaachilia uwezo na nguvu kwa wamama wa Kiebrania ya kujifungua salama. Lakini angalia watoto wako unapokuwa unajifungua kwa taabu. Mwambie mwenzako kwa taabu. Wakati mwingine kwa operation. Maana ile namba ya kikuhani haipo. Ile namba ya kikuhani ambayo Mungu ameiachilia haipo. Jamani, tunaenda sawa sawa. Si kama kuna mtu ananielewa. Wakati mwingine angalia watoto wako unaojifungua, wengine wanakuwa sio riziki, wengine wanakuwa riziki, lakini kwa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi madhabahu ndugu zangu zina tabia ya kubadilisha mwelekeo kabisa wa maisha ya mtu. Yaani ulikuwa unaenda hivi, unashangaa umegeuzwa, umegeuzwa. Hamjaona kuna watu walikuwa vizuri sana duniani, lakini ghafla akageuka ghafla. Alikuwa na hekima, alikuwa na maarifa ya kutosha, lakini ghafla leo ni mtu anayeokotwa barabarani mlevi, ni mtu anayeokotwa barabarani hawezi hata kwenda nyumbani, amelewa. Lakini ukiangalia mnasema jamani, nini kimemvuruga huyu jamaa? Nini kimem... Ukiangalia, ukimwangalia ni daktari mkuu mahali tena anayetegemewa, lakini ukimwangalia akishatoka kazini Lazima wenzake wakamtafute baadaye mtaroni. Wanajua tu sasa hivi saa ngapi? Saa 6 ya usiku. Hebu tutembeeni na hii barabara. Tutakutana naye tu. Wakati wanatembea wanakutana na jamaa yuko barabarani. Daktari mkuu bingwa. Bingwa. Lakini angalia, unaweza ukaanza kusema jamani kuna uchawi. Kwenye hizi kazi pana uchawi. Kuna watu hawajapenda nafasi yake. Sio hawajapenda nafasi yake. Hizi madhabahu zina tabia kumbadilishia mtu mwelekeo kabisa. Kabisa, ukabadilishiwa mwelekeo wa maisha. Jamani tunaenda sawa sawa. Okay. Kuna wengine unashangaa wamefungua mpaka biashara. Wanafanya biashara, wanaendelea na biashara zao. Ghafla unashangaa tu, ghafla unashangaa tu. Mara kwenye ile duka anaanza kuchukua hela, anaenda kwenye pombe, anachukua hela, anaenda kwa wanawake, anachukua hela, alafu unaanza kushangaa kuna nini kimeingia. Wakati mwingine unasema Mungu, Mungu, ni nini kimeingia? Inawezekana kuna mtu amekwenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, akabadilisha kabisa, akabadilisha mfumo wa maisha wa huyu mtu. Na ukiangalia maono aliyokuwa nayo ni maono ya juu kabisa, na alikuwa anatamani afike mahali, lakini leo si anafika mahali, anafikishwa mahali na hizi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Lazima tukubali kutoka kwenye maisha mabaya walioyaishi baba zetu. Lazima tukubali kutoka kwenye hizi madhabahu za uchawi walizoishi mama zetu. Lazima tukubali kutoka kwenye madhabahu za uchoyo walizokuwa wameishi watu wa kwetu wa karibu. Aya, lazima tukubali kutoka. Jamani tunaenda sawa sawa. Jamani tunaenda sawa sawa. Kuna mtu mmoja alikuwa amepika chakula chake, amepika wali wake na samaki. Alipopika wali na samaki, sasa kumbe mama yake naye alikuwa na hiyo asili. Sasa akaja rafiki mmoja hivi akamgongea mlango. Hodi, alafu akachukua ile chakula, amepakua chakula yake, anaendelea kula, amechukua ile sahani akakimbiza chini ya uvungu. Wakati ameweka, alafu alikuwa na chumba kimoja, hana sebule na yaani chumba kimoja, akaweka chini ya uvungu. Alipoweka chini ya uvungu, rafiki yake akaenda akamfungulia. Wameendelea kuongea, wanaongea, amesahau kwamba anafugaga paka. Amesahau. Kumbe anafugaga paka bana, akasahau kwamba anafugaga nini? Anafugaga paka. Baadaye anakazana, rafiki yangu hamna shida, nataka nitoke, kuna mahali nataka niende. Nataka nitoke. Ambia, yaani ukikutana na mtu wa hivyo wewe, kuna mahali nataka nikimbie mara moja. Sio imepanda imeshuka. Sasa rafiki yako naye ana mawaa. Akamwambia si hamna shida. Basi kuna kitu nitamani tuzungumze, lakini hebu nenda alafu baadaye mimi nitarudi. Saa ngapi utakuwa umerudi? Anambia kwenye saa 11:30 hivi saa 12. Nitakuwa nimesharudi. Akaambia basi hamna shida, mimi baadaye nitarudi. Alafu nije nifanyeje? Nije tuzungumze. Rafiki yake akamsindikiza na kumsindikiza, maskini ya Mungu. Akaenda naye we, akaona nimeshamtoa nje ya geti. Wakati anakuja kurudi sasa anashangilia nimemweza. Anakuja kurudi, kumbe sio amemweza, amewezwa. Anakuja kuingia chini ya uvungu namna hii. Aya. Anakuta jamaa anafanya namna hii. Jamaa anafuta mdomo, anaambia nini cha kwako nimekula. Yaani mpaka unampa chakula, akishamaliza kula anaekaga mdomo anakuambia kwani kuna nini cha kwako nimekula? Hamna kitu cha kwako mimi nimekula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za madhabahu. Tabia za nini? Za madhabahu. Madhabahu pia zina tabia ya kuchinja. Madhabahu zina tabia ya kufanyaje? Madhabahu zina tabia ya kuchinja. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 24. Angalia kitu Biblia inasema. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Kwa hiyo madhabahu zote zina tabia ya kuchinja, na ndiyo maana utakuja kushangaa kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai, sadaka ya kuchinjwa ni Christ, ni Kristo peke yake. Jamani, tunaenda sawa sawa. Lakini ukirudi kwenye vitabu hivi vya Agano la Kale utaona kuna mahali maandiko yanasema walikuwa wanachinja, walikuwa wanachinja, walikuwa, alafu baadaye kuna sadaka ya kuchinjwa, Kwa ajili ya utakaso, kuna sadaka ya kuchinjwa kwa ajili ya amani, kuna sadaka ya kuchinjwa kwa ajili ya ukombozi, kuna sadaka ya kuchinjwa, damu inahitajika kwa ajili ya upatanisho. Yaani vilikuwa vinafanyika hivyo. Leo hatuchinji kwa sababu tuna damu ya agano jipya, tuna damu ya agano jipya, na ndio maana hata tutakapoingia kwenye maombi muda mchache, tunaanza kuwalipa damu ya Yesu kwenye zile madhabahu. Haijalishi walituchinjia majogoo, haijalishi walituchinjia mbuzi, haijalishi walichinja ng'ombe, tunakwenda kuwalipa damu ya Yesu, tunakwenda kuwalipa damu ya Yesu. Madai yote wanayotudai, madai yote wanayotudai, tunakwenda kulipa damu ya Yesu, tunakwenda kulipa damu ya Yesu, tunakwenda kulipa damu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Madhabahu zina tabia ya kumfunga mtu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa 9, maandiko yanasema wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Kwa hiyo madhabahu zina tabia ya kumfunga mtu. Kwa hiyo kuna wengine saa hii wamefungwa nyuma ya madhabahu. Kuna wengine kiuchumi saa hii wamefungwa nyuma ya madhabahu. Kuna wengine kwenye ndoa zao wamefungwa nyuma ya madhabahu. Na ndiyo maana ukitaka kuamini ninachokwambia kwenye ile ndoa, wakati unapoomba chai au wakati unapohitaji chai pale nyumbani kwenye ndoa yako, ni mkeo sawa, ni mumeo sawa, lakini kuna masharti. Utaambiwa sio sasa, subiri baadaye. Maanake madhabahu imefunga mpaka chai kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda sawa sawa. Nikizungumza chai nimeeleweka eh? Nikizungumza chai nieleweke. Yaani unashangaa tu. Yaani mtu ndani yake. Jamani, tunaenda sawa sawa. Biblia inasema Mungu akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa mwanaume wa watu akaona ngoja nisogeze mtu wangu karibu, nikitaka kunywa chai anytime ninywe chai. Mama akakubali, mimi acha niende tu kwa huyu mtu wangu Daudi, nikitaka tu kunywa chai anytime ninywe chai. Alafu anashangaa anaingia nyumbani, wanakuwa mtu mume na mtu mke. Ukitaka chai kuna masharti yake, haupewi chai kila saa. Lakini kwenye akili yako ilipokuwa imejituni wakati unamchukua ulisema ni free delivery. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Hamna haja ya kutumia gharama, oh, mara nauli mara saa, hamna haja ya gharama. Ni chai tu mama, hiyo chai vipi namna gani? Na yeye anakuuliza baba, hiyo chai namna gani? Jamaa, tunaenda sawa sawa. Mama yeye analeta chai, baba yeye analeta sukari. Chai inanyweka hapo fresh. Lakini angalia leo ukimgusa hivi unasema ushaona ile ng'ombe inakamuliwa ile ng'ombe toka. Ng'ombe wewe nenda ka ng'ombe wa kwanza kupata uzao, yani ng'ombe ambaye ndo mara yake ya kwanza kupata uzao, nenda kamshike chuchu ile, unashika unataka kukamua, unasikia ukikaa hapo vibaya unaweza ukavunjwa uso. Yaani na huyo mama naye amekuwa hivi hivyo, anazungusha teke, toka. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Wakati mwingine unaweza ukaanza kulalamika, na kuna siku nilitoa mfano nikasema bibi yangu mimi amekaa kikao jioni, mimi nimempa babu chakula, alafu asubuhi bibi amekalishwa kikao, hampi babu chakula. Sasa mpaka leo sijafanikiwa kujua hiyo chakula, maana mimi yani nimempa bibi babu chakula na bibi amenipa nikampa. Mimi mpaka na leo tumebakiaga na bibi kusema babu ana roho mbaya, hampi, analalamika hapewi nini. Kumbe baadaye nilipokuwa mkubwa nikajua kweli bibi alikuwa hampi babu chakula. Jamani, tunaenda sawa sawa. Zina tabia ya kufanyaje? Ya kufunga. Yaani zina tabia ya kufunga. Yaani umefungwa, ukimwangalia hata mke hivi, yani hivi, jamani tunaelewana vizuri?
Si kama kuna naeleweka vizuri. Yaani mume akikuangalia hivi, basi ngoja nitumie lugha hii. Mume akiangalia chai ya mama haina appetite, haimvutii kabisa. Mama akiangalia sukari baba aliyoleta, yaani hata kukupokea haji kukupokea sukari. Sasa unaweza ukasema hivi, mbona nanunua sukari na kuja nayo barabara nzima eti na matambo naenda nyumbani kwa mke wangu, afu mke apokee sukari? Elewa wewe, mimi wewe elewa hivi. Imekuwa namna gani? Madhabahu imeshamfunga. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Wakati mwingine leo watu wengine wanaamka, muulize mtu chai umekunywa lini? Unakunywa chai kwa nini? Kwa sheria. Yaani unakunywa chai. Kuna mwingine ukimuuliza akwambia mtumishi wa Mungu, huu ni mwezi wa tatu, huu ni mwezi wa tatu, huu ni mwezi wa tatu sijanywa chai. Wakati mwingine basi mimi naenda kutafuta chai hotelini. Naenda kunywa chai wapi? Hotelini. Na ameacha chai wapi? Nyumbani. Tunaenda sawa sawa. Hivi mnanielewa vizuri? Nenda kamuulize, ukitaka sasa hicho nenda mtafute mama mkwe wako. Muulize mama, hebu niambie baba mlikaaje naye hapa? Ulikuwa unampikiaga chai? Utasikia anambia, "He, toa hizo vitu mimi nilikuwa naambiaga toka." Na ulipofika umekaa kwenye ile kiti ya mama mkwe na umetembea na mwendo ule ule wa mama mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kutoka. Lazima tukubali kutoka. Lazima tukubali kutoka. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu pia zina tabia ya kuua. Madhabahu pia zina tabia ya kuua. Kama unaandika, wale wanaoandika, madhabahu pia zina tabia ya kuua. Andika hivyo kwamba madhabahu pia zina tabia ya kuua. Mwanzo 11 mstari ule wa 28 mpaka 32, maandiko anasema Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mke wa Abraham aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Mstari wa 32, siku za Tera zilikuwa miaka 105. Tera akafa katika Harani. Tera akafa katika nini? Akafa katika Harani. Angalia, hivi vifo vinatokea si kwa sababu wametakiwa wafe. Harani ni kijana mdogo, anakufa kwa sababu madhabahu inaua. Na wakati mwingine inawezekana, kwani hamjaona kuna madhabahu usipotoa zile sadaka ambazo mababa walikuwa wanatoa, unashangaa tu kwenu ni mnazika. Hizi madhabahu zina tabia ya kuua kabisa kabisa, na hasa usiposimama na miguu yote miwili kwa Kristo. Yaani usiposimama kwa Kristo na miguu yote miwili, unaweza ukashangaa unafanyaje? Unauawa. Kwa hiyo angalia, baba yake na Abraham naye anakufa, madhabahu inakasirika, inamuulia kwa Harani. Unashindwaje kumfundisha kijana? Kwa nini? Tunaona kuna madhabahu nyingine zinataka kutokea juu ya kijana. Sasa kama baba umeshindwaje kufanyaje? Umeshindwaje kumhendo ukamweka kakaa akaitumikia madhabahu ambazo baba zako aliitumikia? Unashangaa vifo, mauti kwenye biashara, vifo kwenye ndoa, vifo, yani kila mahali wanauawa. Hivi naeleweka vizuri? Yani vifo kila mahali. Sasa nikisema vifo mpaka kwenye ndoa, elewa ni vifo vipi hivyo. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kuna wababa leo hapa saizi tukiwasha magari hapa, yani utawasha, utatafuta mafundi hapa, utawashaga magari hayawakaji. Vifo kwenye nini? Wewe leo haya magari utajua mwenyewe. Jamani, tunaenda sawa sawa. Madhabahu imeua mpaka nini? Mpaka ndoa, mpaka magari. Bwana Yesu asifiwe. Siku za Tera zilikuwa miaka 500. Tera akafa katika Harani, kafia hapo. Ukiangalia mume mlianza vizuri, tena hiyo gari ilikuwa si, yani hiyo gari ilikuwa ni jino moja. Leo Haiwaki. Mwambie mwenzako madhabahu. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Hata na wamama nao na magari eti nyie. Nyie mnafikiri tu ni wababa. Kuna mama hapo, washa hiyo gari na kuwasha. Washa hiyo gari na kufanyaje? Na kuwasha. Yeye akili zake ameshazituni kwenye nini? Vikoba, kwenye kausha damu, kwenye ile mikopo akili yake ameituni kule. Saa ngapi unawasha hiyo gari iwake? Mwambie mwenzako madhabahu. Na kuna madhabahu ambayo adui anaileta leo kwa kina mama. Hiyo madhabahu ni hatari. Mwanzoni tulikuwa yani baada ya kuingiza vifo kwenye ndoa kwa wanaume, saa hizi wameondolewa akili zao kwa wanaume, saa hizi akili zimeenda kwa kausha damu. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Mtu anakopa, mwingine hapa anamkopea mpaka rafiki yake, yule rafiki kulipa ameshindwa. Njoo angalia kinachotokea. Anatembea barabarani anaongea mwenyewe. Hiyo ni madhabahu. Ni madhabahu ambayo shetani anaileta ili kuhakikisha anawavuruga watu system ya maisha, anawavuruga mfumo kabisa wa maisha. Tusipokuwa makini, si kama kuna mtu ananielewa. Yaani tusipokuwa makini, yaani unakutana na mtu barabarani anaongea mwenyewe. Utafikiri kwa wili. Sauti sio ndogo, sauti ni kubwa. Mimi nishasema sitaki kabisa. Mimi hata mazoea na utafikiri na amekula si ni karanga anatema vitu kwa mdomoni. Si, ukimuuliza mama nani anaweza akakupita, asikii, anakupita, mama nani, unasemaje mama nani? Mimi hata sielewi. Kuna madhabahu ambazo shetani anazileta ni hatari sana. Jamani, tunaenda sawa sawa. Na hii ni kuua system ya amani, kuua system ya furaha kwenye familia, kuua system ya furaha kwenye nchi na maeneo mengine. Madhabahu zinabeba roho ya mauti na uharibifu. Zinabeba roho ya mauti na nini? Na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 28:22, uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hizi madhabahu zinabeba kabisa kitu kinachoitwa mauti na kitu kinachoitwa uharibifu. Uharibifu unatokea wapi? Maana tumeshazungumza habari ya vifo. Kuna mtu anakaa mauti, anakaa tu anakwambia, mtumishi wa Mungu, yani sitamani tena kuishi duniani, natamani tu nife, natamani tu niondoke kwenye huu ulimwengu, natamani tu, yani yeye tamaa yake ni kufa. Maanake madhabahu ilichokiinua kwa kimeinua kitu kinachoitwa nini? Mauti. Haijaishia hapo, ikaleta mpaka kitu kinachoitwa uharibifu. Kuna mtoto amesoma lakini saa hizi ni mvuta bangi, ana degree. Jamaa, tunaenda sasa. Wengine una mpaka marafiki, una marafiki kabisa, unawapeleka mpaka kwenye connection ya kazi. Kuna mama mmoja alikuja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nina mtoto wangu kwenye ile maombi ya mtu mmoja mmoja, nina mtoto wangu amesoma, ana degree, amemaliza chuo kabisa, Sasa kuna mtu wangu ninaye mahali, rafiki. Sasa nikatoka nikaenda kwa yule rafiki, nikamwambia basi nisaidie huyu kijana wangu bana na elimu hii na hii na hii. Akamwambia kesho njoo tena. Tena amempeleka kwa rafiki yake wa benki, anaenda kuwa banka. Hivi tunaelewana vizuri? Alipofika akamwambia kesho mlete saa 4. Mlete saa ngapi? Saa 4. Yule kijana mama watu akatoka akarudi akaenda kumwambia sasa kesho kuna mahali tunaenda saa 4, andaa vizuri vyeti vyako, andaa na nini. Kijana watu akamwambia sawa. Tokea hapo hajamuona, simu imezimwa, anakuja kumpata saa 7 ya mchana. Vipi na tulikuwa tuna appointment? Anasema hata sijui, yani hata sikumbuki, hata sijui. Uko wapi? Niko kwa marafiki zangu huko. Wapi? Mpaka na leo hajafanya ile kazi, mpaka leo. Hizi madhabahu hizi zinaachilia kitu kinachoitwa uharibifu. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Zinaachilia kitu kinachoitwa nini? Uharibifu. Kuna watu kwenye ndoa zao hapa walikuwa wanaitanaga honey, sweet, baby, nani. Sasa hivi unamuita mange. Mange, sukari hamna huko nyumbani. Sasa mimi nikija mgeni nikisikia mange, mimi najua labda ni mtu na dada yake, mange. Kumbe ni mtu na nani? Jamani, tunaenda sawa sawa. Yale majina yamefanyaje? Hayapo tena leo. Manake madhabahu zimeingiza kitu kinachoitwa uharibifu mpaka kwenye ndoa. Zimeingiza uharibifu kabisa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Wengine uharibifu ulioingia leo, ukilala ulali na zile nguo zile.
Unalala na jinsi, alafu una t-shirt nyuma limeandikwa, yani ukiangalia nyuma halina maandishi, akiliangalia hapa mbele hivi kwenye ile hamasa anakuta pameandikwa kilimo kwanza, na jinsi hapo imepigwa mkanda mkubwa. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Jamaa akija hivi ile anaangalia hivi anakuta kilimo kwanza, kumbe nikaende shambani kwanza. Si kama tunaenda sawa sawa. Akiangalia namna hii, sijui niko na mgambo huku, sijui niko na mwanaume mwenzangu ndani. Yaani akiangalia, alafu umekaa kiaskari askari. Yaani umekaa kiaskari askari yani. Yaani akitembea kiaskari askari na kilimo kwanza, alafu ana jinsi. Unajua hapa nikiongea neno hapa ni mateke, mauti itainuliwa hapa. Yaani hatari sana. Kumbe madhabahu zimeshaingiza uharibifu mpaka kwenye ndoa. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Wakati mwingine mnaweza mkashangaa, mmekaa mnaongea neno kwa uzuri kabisa, lakini mwenzako akabadilisha hilo neno likawa moto mpaka ukasema yeui, nimeongea ya nini? Jamaa, tunaenda sawa sawa kwa uzuri kabisa. I say, unaonaje tukafanya moja mbili tatu tukaenda okay, ngoja nitumie mfano unaoeleweka vizuri zaidi. Umetoka na mama Mangi, mmeenda naye mahali either White Rose au wapi, mmekaa zenu pale, mmekula raha we, sijui soda, juisi, Grand Malta nini. Mama watu unamwona hacheki, hasemi asante, hasemi chochote, alafu mnatoka naye mnakuja wapi? Mnakuja nyumbani. Kesho ukiamka unasema aise, nilikuwa natarajia ningepata kitu kama shilingi 200,000 hivi, ningenunua mbuzi yule wa maziwa. Kuna mbuzi nimemwona mahali wa maziwa. Akasema ungefanyia ile hela ya jana. Haya. Lakini amesahau kwamba ulichompeleka ni kwenda kuburudisha moyo, ni kwenda kurefresh mind, kurudi kwenye hali yetu ya kwanza. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Lakini au mnafika nyumbani unafikiri mwenzako amefurahia, anaanza kuambia hii hela ulioenda kumaliza ungeinipa ningekuhifadhia. Si mko hapa? Wako hapa. Ungenipa hii hela ningefanyaje? Ningekuhifadhia hii hela. Hii hela ulioenda kumharibu, umeenda kupoteza hela nyingi sana. Au hii hela, au unafika tu nyumbani, ile unafungua mlango kuna namna fulani frame inacheza cheza. Alafu naambia hii frame si nitairekebisha. Anambia ile hela ulienda kumaliza kule ungerekebisha hii frame. Yaani kwake hujamfanyia kitu cha nini? Uharibifu umeshafanyaje? Umeshaingia. Uharibifu umeshaingia. Sio kama tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu umeingia kwenye ndoa, uharibifu umeingia kwenye biashara. Yaani kuna mtu tu akipita kwenye ile biashara yako mzee, unamwita mara shika 10,000. Ya, tunaenda sawa sawa. Kwenye wale waliokuwa kwenye ile ibada ya saa 4, nikasema ukitaka kuwa mtu fukara duniani, changanya hiyo biashara yako na wanawake. Umeisha. Hivi naeleweka vizuri? Changanya, yani wewe jifanye yani wewe dada unaifanya biashara, jifanye wewe malaika wa Mungu na biashara yako na wanaume. Italiwa itaisha. Alafu ikishaisha huwaonaje? Na wenyewe wanafanyaje? Wanapotea. Lakini huku mwanzo ukiwa na biashara alafu shika 10,000 hiyo itakusaidia. Utaanza kusikia Mangi una roho nzuri. Yaani wewe ni mtu eti. Ikiisha tu waone wale wenye roho nzuri walikuwa wanasema una roho nzuri. Utawaona wanaenda tena kwenye duka la Daudi. Daudi una roho nzuri. Huku anamwekea Mangi una roho nzuri. Changanya hiyo biashara unaishiwa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu umeingia kwenye biashara, uharibifu umeingia kwenye kazi, ajira na kadhalika. Lakini madhabahu ina nguvu ya kutenganisha. Madhabahu ina nguvu ya kufanyaje? Ya kutenganisha. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 25, Mungu anapomwambia Gideon, bomoa hii madhabahu. Lakini baada ya kuibomoa hii madhabahu, maandiko yanasema utakata na ashera yake. Kukata maana yake kutenganisha. Maana yake utawatenganisha Israeli pamoja na hizi madhabahu za Baali.
Na Ibrahim na Gideon alipoibomoa ile madhabahu aliwatenganisha mpaka na Israeli wote kutoka kwenye ile madhabahu ya Baali, akawaunganisha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu aliyoijenga baada ya kumtoa ng'ombe wa pili wa baba yake wa miaka 7. Kwa hiyo Israeli wanashangaa kuna mfumo mpya umeinuka. Kwa nini mfumo mpya? Kumbe wamesha be connected na ile madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Wafalme, madhabahu zinasikia na zinatii na kuhifadhi amri zilizopewa. Namalizia hapo, maana hili somo ni refu sana, labda tuongezee na wiki nyingine na nyingine tena tutamaliza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, maandiko yanasema, natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Sasa angalia, huyu mtu wa Mungu anainuka na kuisemesha madhabahu na kuiambia, sikia neno la Bwana. Kumbe madhabahu inasikia na inahifadhi. Madhabahu ina masikio na inafanyaje? Sema kwa nguvu, inafanyaje? Sema kwa nguvu. Nimemtoa mbali yetu huyu, alikuwa ameshachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inasikia, alafu pia inahifadhi. Sasa Yosia anakuja kuzaliwa. Yosia aliyetabiriwa ya kwamba kuna mtoto atazaliwa, atakuja kuibomoa hii madhabahu, atawaua pamoja na makuhani wanaoitumikia hii madhabahu, na hata mifupa yao ataiteketeza. Madhabahu ikasikia, madhabahu ikahifadhi. Anakuja kuzaliwa mtoto anaitwa Yosia baada ya miaka 200 kupita. Yaani unabii umetolewa ukapita miaka 10, ikapita miaka 100, miaka 150, 180, miaka 200, jamaa anazaliwa. Jamaa tunaenda sawa sawa. Si kama kuna mtu ananielewa. Jamaa anafanyaje? Anazaliwa. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili 23:15. Maandiko yanasema tena zaidi ya hayo, ile madhabahu iliyokuwepo Betheli na mahali pa juu alipofanya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyewakosesha Israeli, madhabahu hiyo aliibomoa na mahali pa juu alipateketeza. Huyo Yosia sasa aliibomoa hiyo madhabahu na mahali pa juu alipateketeza, akaponda ponda hata pakawa mavumbi, akaiteketeza ile Ashera, akaiteketeza ile Ashera. Naye Yosia alipogeuka aliyaona makaburi yale yaliyokuwako huko juu ya mlima, akatuma watu, akaitoa ile mifupa katika yale makaburi, akaiteketeza juu ya madhabahu, akainajisi.
Sawasawa na lile neno la Bwana alilolinena yule mtu wa Mungu aliyetamka mambo hayo. Imetamkwa, hamna shida. Leo hatuna nguvu ya kuwagusa, lakini kuna mtoto namuona miaka 200 inayokuja atazaliwa, atakuja, na akisha kuja, kinachokuja kufanyika, ataibomoa hii madhabahu, ataua hawa makuhani, hata kama wengine watakuwa wamekufa, hiyo mifupa yake ataiteketeza. Sasa ukiangalia hapa maandiko yanasema akafanya vile vile sawa sawa na neno la mtu wa Mungu, akafanya hivyo. Yaani watu wamekaa kama mlivyokaa saa hizi, na ni watu ni wengi, wanashangaa Kayosia hako kamekuwa kanaingia kwenye madhabahu, kanabomoa, kanakata Ashera, kanaiponda ponda, akamaliza akaiteketeza. Alipomaliza kuiteketeza, anageuka nyuma, anayaona makaburi, anawaambia watu, fukueni hayo makaburi. Wanafukua, anachukua hiyo mifupa. Maandiko yanasema akaiwasha moto, akaiteketeza hiyo mifupa sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu alilolinena. Sasa nataka ujue kwenye madhabahu, haijalishi imepita miaka 10, yeyote aliyesema neno lazima litasimama kwenye maisha yako. Hata kama walisema ya kwamba kuna wengine kwenye zile madhabahu za ukoo waliambiwa watakuwa makuhani, kuna wengine kwenye zile madhabahu za uchawi za mama zao waliambiwa watakuwa nani? Watakuwa wachawi. Kuna bibi fulani alikuwa na uchawi wake, akasema kwenye tumbo la mtoto wangu atazaliwa mtoto, huyo mtoto kwenye tumbo lake atazaliwa mtoto, huyo mtoto ndiye atakayerithi mikoba yangu. Bibi anakufa, hampi mtu mikoba, alafu mtoto wake anapata uzao, mtoto naye anakufa, ule uzao unashangaa anakuja naye anapata uzao, alafu unashangaa kajukuu kake kanaanza kuota ndoto za kichawi, kanaanza kufundishwa kuroga, kanaanza kufundishwa uchawi, kanaanza kusema naota napaishwa, kanaanza kusema bibi ananitokea, kanaanza kusema kuna kile na kile. Kumbe kuna maneno yalisemwa kwenye madhabahu ya kwamba kuna mtu atazaliwa, yule mtu atakayezaliwa, huyo mtu atakayezaliwa ndiye atakayekuwa mrithi wa kilinge, ndiye atakayekuwa mrithi wa hii madhabahu, ndiye atakayekuwa mrithi wa mikoba nilionayo. Unaanza kumuombea, kanalipuka mapepo, alafu anakuambia mimi kuna mtu ananitokea simjui, lakini ananiambia ni bibi yangu, ananipa vitu vyake, mimi namwambia bibi sitaki, mimi bibi sitaki. Unaanza kushangaa, mbona sikuwaga na bibi mchawi? Mbona sijawahi kumwonaga huyo mama mchawi? Kumbe alilisema neno hata wewe hujazaliwa. Jamani, kuna mtu ananielewa? Hata hujafanyaje? Haujazaliwa. Leo unakuja kushangaa mtoto wako ana be connected kwenye hiyo madhabahu. Si kama tunaenda sawa sawa? Si kama tunaenda sawa sawa? Maombi tunayoyaomba hapa, maombi tunayoyaomba hapa ni msingi mpaka miaka kadhaa inayokuja. Si kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, madhabahu tunayoijenga ya Mungu aliye hai hapa ni madhabahu itakayosimama kututetea miaka kadhaa inayokuja. Ni madhabahu itakayosimama kutupigania miaka kadhaa inayokuja. Ni madhabahu inayosimama kwa ajili ya kuachilia ulinzi wa kiungu miaka kadhaa inayokuja. Haijalishi watoto wetu hawajatoka kwenye viuno, lakini watakuja, watakutana na neno tulilolisema hapa, watakutana na neno tulilotamka hapa. Kama ni neno la baraka watakutana nalo, hata kama ni miaka 50 inayokuja. Neno linaishi, madhabahu inasikia, madhabahu inahifadhi. Si kama kuna mtu ananielewa. Na ndio maana unapoingia hapa, toa matamshi, hilo neno madhabahu inasikia, na yuko mtoto wako au mtoto wako atakayesimama, na utashangaa Mungu anaachilia vipawa ndani yake, Mungu anaachilia karama ndani yake, Mungu anaachilia upako ndani yake, Mungu anaachilia mafuta ndani yake.
Kwa nini? Kwa sababu tuliijenga madhabahu ya Mungu aliye hai, tuliijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Watainuka watoto watakaozibomoa hizo madhabahu na watateketeza mpaka mifupa yao. Maandiko yanasema Yosia akaiteketeza hiyo madhabahu na mifupa yao ikachimbwa kwenye hayo makaburi, akaiteketeza kwa moto, akaiteketeza kwa moto, akaiteketeza kwa moto. Na inawezekana huyo aliyezaliwa ni wewe au mimi niliyesimama. Inawezekana huyo anayetakiwa kupindua hiyo madhabahu ni mimi au ni wewe uliyesimama. Lazima tukazipindue madhabahu zao, lazima tukazibomoe madhabahu zao, lazima tukazivunje madhabahu zao na kuziteketeza mpaka mifupa yao, na kuziteketeza mpaka mifupa yao, na kuziteketeza mpaka mifupa yao. Halitasalia hata jino, hakitasalia hata kipande, hakitasalia, hakitasalia. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kuna maombi tunafanya watu wanafikiri ni maombi ya kawaida. Si ya kawaida. Si ya kawaida kabisa. Hivi kuna mtu ananielewa saa hii? Yaani maombi tunayofanya hapa si maombi ya kawaida. Inawezekana ukafikiri ni maombi ya kawaida, si ya kawaida. Kuna vitu tunavitengeneza si kwetu peke yetu, mpaka kwenye vizazi vyetu. Na Biblia inasema mzazi mwema ni yule anayeacha urithi wa mtoto wa watoto wake. Na sisi tunachokitengeneza hapa ni urithi wa watoto wa watoto wetu. Tunachokitengeneza hapa ni urithi wa watoto wa watoto wetu. Tunachokijenga hapa ni urithi wa watoto wa watoto wetu. Tunaijenga madhabahu watakayorithi mpaka watoto wetu. Tunaijenga heshima watakayokuwa nayo mpaka watoto wetu. Tunaijenga heshima, tunatengeneza kibali mpaka kwa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto na watoto na watoto na watoto. Haijalishi itapita miaka mingapi, haijalishi itapita miaka 100, haijalishi itapita miaka 200, lakini tunatengeneza kitu cha watoto wa watoto wa watoto na watoto na watoto na watoto na watoto wa watoto. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifanyi kitu cha mtu mmoja hapa, tunafanya vitu vya vizazi, tunafanya vitu vya vizazi. Si kama kuna mtu ananielewa? Tunafanya vitu vya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya vitu vya vizazi. Kuna mtu ananielewa sasa hivi? Kwa hiyo hata unapokuwa kule YouTube unapoendelea na yale mafundisho, jua unatengeneza kitu cha vizazi, sio cha kwako peke yako. Unatengeneza kitu cha nini? Cha vizazi. Anatabiriwa mtoto, inapita miaka 200 anazaliwa na anatekeleza yale tuliyozungumza. Kwa hiyo hata kwetu watazaliwa na watatekeleza. Na wakati mwingine inawezekana, kwa nini tunapindua hizi madhabahu? Inawezekana baba zako waliomba kwa ajili ya hizi madhabahu, tunazibomoa, tunaziharibu, tunaziharibu, tunaziteketeza. Ndio maana leo Mungu akakupa kibali ya wewe kuwepo hapa ili kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutakuwa na sadaka ya shukrani. Amen. Tunamshukuru Mungu. Biblia inasema yeye atoe dhabihu ya kushukuru ndiye anayependezwa naye. Lakini kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 15 na 16 pale. 15 16 kama sio 18 19. Maandiko yanasema Gideon akamwambia malaika, Gideon akamwambia malaika, ninaomba kama nimepata kibali, kama nimepata kibali, nisubiri hapo. Akaenda akaandaa mwanambuzi, akamweka kwenye nyungu, akamletea. Baadaye alipoleta akamwambia mwaga pale mwambani. Alipomwaga malaika akanyosha ncha ya fimbo. Maandiko yanasema ukashuka moto pale mwambani ukailamba ile nini? Ile sadaka. Sio kama tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo sadaka ya leo tunaigeuza kuwa sadaka ya kiagano, kwamba Mungu tunakushukuru, na kwa kuwa tumeshughulika na hizi madhabahu, ni sadaka ya shukrani itakayokuwa ya kiagano kwa ajili ya mimi kutoka, kwa ajili ya mimi watoto wangu kukumbushwa, kwa ajili ya vizazi vyangu navyo kukumbushwa, na vizazi vyangu na vizazi vyangu. Maandiko yanasema Hezekia akaambiwa kufa utakufa hakika. Akageuka ukutani. Wakati anageuka ukutani, akaomba, akamwambia Bwana, nina mambo mawili kwako. Jambo la kwanza, kumbuka sadaka. Kumbuka sadaka. Jambo la pili, ndani ya sadaka palikuwa pana maombi. Kumbuka pamoja na maombi yaliyokuwa ndani ya sadaka. Angalia ule ukumbusho ambao Hezekia anamkumbusha Bwana. Maandiko yanasema akamtuma tena Isaya, nenda kamwambie nimemuongezea miaka mingine 15 ya kuishi duniani. Mtu aliyekuwa anakufa, mtu aliyeambiwa na nabii kufa utakufa hakika, lakini anapogeukia ukutani anamwambia Bwana kumbuka. Mungu anakumbuka, anamuongezea miaka 15. Kwa hiyo nachokiamini kwenye sadaka hii unapoitoa, ikawe ni ukumbusho mbele za Mungu aliye hai, ikawe ni ukumbusho mbele za Mungu aliye hai. Unapopita kwenye magonjwa na maeneo mengine, mwambie Bwana kumbuka ile wiki ya semina ya kushughulikia madhabahu, nilitoa shukrani yangu nikiamini ya kwamba magonjwa hayataniandama, nikiamini ya kwamba mauti hazitaniandama, nikiamini ya kwamba madeni hazitaniandama. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Utashangaa unanyanyuka hapo ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. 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 Simama mahali ulipo. Hizi ni sadaka za watu za shukrani. Unapoona nimeshika ni sadaka za watu za shukrani. Chukua hii. Ni sadaka za watu za shukrani ziko hapa. Tunaendelea nazo na maombi. Kuna mtu hajapata bahasha, nyosha mkono. Kuna mtu anahitaji bahasha na hajapata bahasha. Asante. Inua sadaka yako juu. Yesu,